Mpemba, unajua mimi nakupenda sana wewe mwanaume na naomba unioe na nakuahidi kama utanioa mimi sitopenda pesa kama alivyo mke wako Mwahija. Hakika mimi mwenyewe nakupenda sana wewe binti, nahisi wewe ndo tutaendana. Mwahija mimi anipeleka msobe msobe. Uwi. Vipi wewe binti, mbona sikuelewi? Una mashaitani nini? Mimi sina mashaitani wala nini. Nimemuona mume wangu Mpemba yule pale yupo na mchepuko. Baby, nahisi sina bahati. Mke wako ametufumania na huku tena. Tulia, wala usiwe na shaka Siwema. Ye mwenyewe pale ana mchepuko. Leo akileta fujo wala hina mlamba makofi mbele za watu. We Mpemba, huyu mwanamke anakupa nini labda ambacho kwangu unakosa? Huyu mwanamke amekushika akili, si ndio? Mwahija, leo nipo mood off. Naomba uniache. Naweza nikakulamba makofi mbele za watu. Na wewe nikuulize swali. Yule mzee ulioingia naye hapa akupa nini yule ambacho mie sina? Ananipa pesa. Upo wewe una pesa za kunipa wewe? Umeweka ndevu tu kama umelamba kaa la moto. Sasa niwache. Na mie nimepata chaguo langu lingine. We lukaruka huku, ukirudi nyumbani talaka yako utaikuta mezani. Uondoke, nimekuchoka. Heti talaka yako utaikuta mezani, talaka ya nyoko. Mimi sio kupewa talaka. Halafu na wewe dada uliojichubua kama nguruwe jike, kama unapajua nilipomtoa huyu mwanaume, wewe endelea kumzoea tu, yatakutokea puani. Dada, huu moto mwingine sasa. Mimi sio mtu wa kuchezewa chezewa. Ukitaka nikulambe makofi na kulamba sasa hivi hapa. Peleka lasta zako kama mzimu wa Lucky Dube. Uwi, ananipandisha mashetani huyu. Watu tilia kelele wewe, ondoka. Baby, naomba tuondoke nisije nikaumiza mtu hapa. Hii nyumba haina mtu. Amekwenda wapi huyu mwanamke? Mke wangu kaondoka huyu mwanamke, ila ndo vizuri, kanipa uhuru sasa. Nitakuwa huru na yule binti nitamleta hapa nyumbani sasa. Maana mwanamke kisilani yule, kila siku kelele humu ndani, anataka mimi nisile raha. Unatoka wapi wewe mwanamke? Na wewe unatoka wapi? Mimi natoka kazini. Na mimi natoka kazini. Unatoka kazini wapi wakati mimi nimekuona mahali na mwanaume? Wewe mwanamke umeanza tabia mbaya sasa hivi. Mimi mwenyewe nimekuona mahali na mwanamke. We mwanaume umeanza tabia mbaya. Kwa hiyo we mwanamke, saa hizi humu ndani tunashindana, si ndio? Hivi we mangi, kipara, bahili, ulitaka mimi nishinde humu ndani kama kitanda? Yaani mimi nikae tu humu ndani nisubiri kupewa 1000, 2000 ya matumizi? Sikubali, na mimi nimeamua kuingia mtaani kutafuta pesa. Full stop. Hivi wewe mwanamke yule unimtoa wapi? Mwanamke anachiti hadharani, hana aibu mbele za watu. Yule binti mimi nilipigwa. Hakika tena. Hawa wachumba tuwaokota mtaani tunaoa, madhara yake ndo hayo. Lakini si mbaya. Mie yule nitampa talaka. Sawa, kama utampa talaka, mimi nipo tayari kuolewa muda wowote. Yaani wale mbwa walitaka kunitoa kwenye mudi kwa kweli. Kwani wewe shida ya nini? Achana nao wale, mimi nitakupa chochote unachokitaka. Pesa hapa ipo. Sawa baby, mimi nishawapotezea, sina time nao. Mwanaume mwenyewe hana pesa za kunipa mimi. Shogangu vipi leo kuamka asubuhi asubuhi hata bila kuniaga? Ulipata mteja nini? Hapana, kuna sehemu nilienda tu mara moja. Jiandae basi twenzetu kazini. Hapana, huko kazini mimi leo siendi. Unamaanisha nini? Hutaki kazi? Mariam shogangu, hiyo kazi ya kudanga mimi siiwezi. Nimeona tu ni bora niolewe. Siwezi kufanya hiyo kazi. Hivyo umerogwa, unataka uolewe kwa mpango upi? Umekuja mjini kuolewa au umekuja kutafuta pesa? Hebu acha ujinga wewe mwanamke. Acha niwe mjinga, lakini habari ndiyo hiyo. Mimi siwezi kuendelea kufanya hii kazi. Ni bora niolewe tu. Shogangu, haupo serious wewe. Mimi nipo serious Mariam. Sawa, kama ndo maamuzi yako hayo, mimi siwezi kukushikia akili, lakini nikwambie tu, siwezi kuishi na wewe hapa ndani kwa sababu hili geto ni la madanga. Mke wangu, najua maisha ni magumu sana, lakini kaza moyo, ipo siku tutashinda. Usikubali kuingia kwenye makundi ya hovyo hata siku moja. Najua wewe kama mwanamke kuna vitu vingi unavihitaji kutoka kwangu, lakini unavikosa. Nikutoe hofu, mimi nitapambana, utavipata tu cha usiku. Usijali kuhusu mimi Nasibu, mimi nitaishi kutokana na hali yako ya maisha, wala sitakubali kubadilishwa.
Nasibu mme wangu, mimi kwanza najivunia kuwa na mwanaume mpambanaji, hachoki kutafuta usiku mchana. Namwomba tu Mungu akujalie, ipo siku utapata unachokitaka. Amina, nashukuru sana mke wangu. Kumuoa huyu binti Mwahija nilijichanganya sana. Hakika binti huyu hana malengo kabisa na mie. Amenikwangua pesa zote, pesa ya mtaji wa gengeni imekwisha. Sasa nifanye nini? Hakuna njia nyingine ya kufanya, ni kumpa talaka tu huyu. Ingia, mlango upo wazi huo. Oh, Siwema binti mrembo, karibu. Asante sana, lakini mwenzako nina matatizo. Matatizo gani tena? Shogangu Mariam Kiuno ambaye nilikuwa naishi naye pale geto amenifukuza, ndo nikamua nije kwako.